About unconditional love for God. Unconditional love for God. Upendo usio na visababu. Ama kwa njia nyingine agape love. Bwana Yesu asifiwe sana. Agape love. Unconditional love, upendo usio na sababu kwa ajili ya Mungu. Ama agape love. Tunaposema upendo usio na sababu ama agape love, it is the higher love ambayo iko zaidi ya upendo zote ambazo mwanadamu anaweza akakwambia nimekupenda, ambazo unaweza ukasikia mtu amekwambia nakupenda. Because unconditional love tunaweza kusema ama tukaipatia ufahamu, it's the love that has no excuses or rules or limitation. Haina visababu, haina rules. Tunaweza kusema nini kwa Kiswahili? Rules, sheria, ama haina mipaka. So tunaposema unconditional love, ni upendo ambaye hauwezi ukapatiana sababu, ni upendo ambaye hauna sheria. Lazima tunaposema sababu, inamaanisha kwamba unapenda kama hakuna sababu ile ambayo unahitaji, hauwezi kupenda. Kama hauna kitu ambacho ungelikitamani, hauwezi kupenda. Tunaposema sheria, ina maana ya kwamba umeweka kitu fulani, utanipenda, ukinipenda lazima unifanyie hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima kitu fulani kionekane ndipo ni express ule upendo. Tunaposema hauna mipaka, yani haujawekewa vizuizi vyovyote. Hata kama mtu yule ni mbaya, hata kama mtu yule amekukosea, still you will love him. Na this love tumeiona kwa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu akaupenda ulimwengu, according to John chapter number 3:16. Mungu akaupenda ulimwengu. Hakuupenda ulimwengu kwa sababu kuna vitu vizuri dunia ilifanya, kuna vitu vizuri wanadamu walifanya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. This was the agape love kutoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Hakuangalia yale maovu tulifanya. Baada ya Mungu kutuumba, baada ya Mungu kutupatia uhai, baada ya Mungu kukulinda, still umemwasi, still unamfanyia makosa, still unamfanyia machukizo, lakini tena anasemaje? Akakupenda. Na alipokupenda akamtoa mwana wake wa pekee. Amemtoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wewe uliyemkosea, kwa ajili ya wewe uliyemchukiza, kwa ajili ya mwanadamu tuliyemwasi, akamtoa mwana wake wa pekee. Alafu ili amwaminie, baada ya sisi kumwamini na yale machukizo yote, tusiangamie, tuupokee uzima wa milele. That was the strong love. Haikuwa na limitation, haikuwa na excuses, haikuwa na rules. Kwa sababu mmenifanyia hivi basi sitawapenda. Kwa sababu hamjasikia kile ambacho nataka kufanya sitawapenda. Kwa sababu hamkufuata njia ile ambayo nimetaka muifuate, mimi sitawapenda. Mungu hakuwa na hivyo. Alitupenda sote vile tulivyo. Alafu alichotupenda hakuangalia makosa ya mwanadamu, hakuangalia machukizo, akamtoa mwana wake wa pekee. Akasema, I'm giving my only begotten son. Why? Because of the world, because of the mankind. Mtu aliyeasi, mtu aliyekosa, mtu aliyechukiza, mtu aliyeua mwenzake, mtu aliyemnena mabaya mwenzake, mtu aliyefitinisha mwenzake, mtu aliyepangia mabaya mwenzake. Siri Bwana akaonyesha upendo kwake. Akasema nakupenda, wacha nimtoe mwana wangu wa pekee. Na saa ile utakiri, utasamehewa na utapokea uzima wa milele, hautaangamia. That is the love we are talking. Sasa this love sasa yataka iwe express kwa mwanadamu kwa ajili ya Mungu. Mungu ameexpress kutoka kwake kwa ajili ya mwanadamu.
Sasa ni sisi tu express kutoka kwetu mpaka kwa Mungu. That's why we are speaking about unconditional love for God. Hallelujah. Upendo usio na visababu kwa ajili ya Mungu. Na before tuende kwa undani, lazima uelewe kuko na aina tatu za upendo. Mojawapo ndiyo tumeiongea, agape love ama unconditional love. The second love, it's about blood love. Brotherly love ni ule upendo wa ndugu. Brotherly love ni ule upendo wa ndugu. Haleluya. Unapenda vile unapenda ndugu yako, vile unapenda dada yako, vile unapenda mtu mliozaliwa katika tumbo moja. That is the blood love. Na another love is the third love, inaitwa marital love. This is the love about the husband and a wife. Ni about mwanamume na mwanamke wanapooana. Huo upendo wa marital. Lakini hizi pendo zote zinaweza kuwa na visababu. Mandugu anaweza kupendana kwa njia ya sababu. Na ndio maana tunamwona mtu anaitwa Esau wakiwepo na nani? Na Yakobo. Esau anamwambia Yakobo ndugu yake waliozaliwa tumbo moja, naomba unisaidie na chakula cha dengu. Nini? Chakula cha dengu ni kule. Yakobo anamwambia, ili nikupatie chakula changu cha dengu, uniuzie urithi wako. So I will show you a love when you give me something. Ukinipatia urithi, ndipo sasa na mimi nitakupatia chakula changu. Tunaona ni ndugu tumbo moja, lakini ule upendo umekuwa na visababu. Kumaanisha usiponipatia urithi na mimi sitakupatia chakula. Usiponiapia kwamba wewe una urithi wangu, sitakupatia chakula. Marital love. Kuna familia ziko katika love ambayo iko na visababu. Na ndio maana mama anakasirika, anasema kwa sababu hujalipiwa mahari na mimi sitaenda kwenu. Sijui kama tushaikutana na mama, kama ni wewe leo utapona, sema amina. Hatunaenda polepole. Hatukuongelei tafadhali, natoa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mzee hukununulia nguo, hata wewe utalala njaa, sipiki. Sijui kama tushaikutana na upendo kama huu. Unaweza kuwepo. That love can be there. Lakini God and men ni tofauti. Na Mungu naye anataka to exercise men and God iwe tofauti. Isiwe kama vile wanadamu wanaweza wakafanya, wakaekeana vitu. Na ndio maana hata kuna ule upendo unakuta wanasiasa mpaka wapatiane kakitu ndo tumpigie kura. Si kwamba tumempenda, wengine amependwa ni kwa sababu kuna kakitu alitoa. Si kwamba tumeona kazi ni kwa sababu kuna kakitu alipea. So si kwamba tunampenda ndo maana tunamshangilia. Ni ule upendo ambayo ulikuwa na sababu fulani. Kuna kitu alitoa na ndio maana tumempatia. Mimi naomba mwaka ujao usibebwe na hiyo roho. Nasema mwaka ujao usibebwe na hiyo hatia. Wacha Mungu akuongoze vile anavyotaka kwa utukufu wake. Kwa sababu Kenya ni ya Mungu na sisi ni wa Mungu. Na watu wote wale wanaopigania pia ni wa Mungu. Sasa sisi ni kuomba tu na Mungu atende mapenzi yake. Hallelujah. So ni vizuri sana tunapofundishana kuhusu the agape love ama unconditional love. Tunaiona katika kitabu cha Habakuku mlango wa 3 mstari wa 17. Tuanzie hapo. Habakuku mlango wa 3 mstari wa 17 hadi 19. Kwa sababu Mungu ana expect as believers tumuonyeshe upendo usio na visababu. Maandiko yanasema, maana mtini hautachanua maua, wala mzabibuni hautakuwa na matunda. Taabuni ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Tuendelee. Tunaendelea. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa uokovu wangu. Sema amina. Praise be to the Lord. Hebu turudie tena hapo. Ama twende mpaka 90. Okay, sawa, acha turudie. Maana mtini hautachanua maua.
Tunaposema mtini hautachanua maua, inamaanisha kuna matarajio ya mtini kwa yule aliyepanda ule mtini ili uweze kuchanua maua, lakini haukuchanua maua wala mizabibu hautatoa matunda. Kuna matarajio ya yule aliyepanda zabibu ziwepo na matunda, lakini hazikutoa matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, yaani gharama aliyoilipia kwake imekuwa bure, kwa sababu haikumpatia matarajio, haikumzalia zabibu. Na mashamba hakutoa chakula, alipolima hakukuwepo na mavuno. Zizini hamtakuwa na kundi katika banda lake la ng'ombe, hakukuwa hata na mifugo, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walakini nitamfurahia Bwana. Ina maana anaongea Habakuku, anasema hata kama kuna vitu nilitarajia kwa maisha, kuna mambo niliyatazamia, yale ambaye niliyagharamikia, lakini sikupata jawabu lake, lakini still I will be happy because of the Lord. Bado nitamtukuza Mungu, bado nitafurahishwa na Bwana. Ina maana anaonyesha upendo usio na visababu. Kweli alitarajia zabibu, hakupata matunda. Alitarajia mifugo katika zizi, hakupata mifugo. Chochote alichotarajia alikosa. Lakini ndani ya moyo wake anasema, nitamfurahia Bwana, nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. 19 inasemaje? Mungu aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Haleluya. Sikia Habakuku vile anasema, amekosa chakula katika shamba, amekosa matunda katika mzabibu aliyogharamikia, amekosa hata mifugo katika zizi lake, lakini anasema nitamfurahia Bwana moyoni mwangu. Still atatumikia Mungu. Hajakuwa limited na chochote, hajakuwa ruled na chochote, hajakuwa na excuse ya chochote ya kusema Mungu haukutenda, sasa nitakuabudu kwa sababu gani? And this is the generation we are today. Huo ndo uzao tuliopo leo. Kwa sababu Mungu hajatenda, hata mimi sitatenda. Kwa sababu Mungu hajaniponya, basi sitamwabudu. Kwa sababu Mungu hajanipatia kazi, basi sitaomba. Hatuombi kwa sababu hatujapewa jawabu. Hatuabudu kwa sababu hatujapata kile ambacho tunastahili kupata. Hatutumikii Mungu kwa sababu kuna vitu tulitarajia tukapata. Tunafanya yote kwa sababu ya upendo ulio ndani yetu na Mungu. Na ndio maana upendo usio na sababu hauangalii vitu vya kuonekana. Hauangalii vile Mungu amekutendea, hauangalii vile Mungu anakuponya, hauangalii vile Mungu amekuinua ama amekupatia kazi. Unaangalia yule wa kuabudiwa anastahili kupewa nini, yule wa kuabudiwa anastahili kupewa ibada gani. Na ndio maana Habakuku akasemaje mstari wa 18? Baada ya yote ametupatia historia, lakini anasema walakini nitamfurahia Bwana, nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. Still atamshukuru Mungu na atashangilia wokovu alionao. That is the level Mungu ana expect katika kanisa la leo. Hayo ndo matarajio Mungu anatazamia katika kanisa la leo, waamini wa leo. Maana uokovu is not about saying I'm saved. Uokovu ni wakati hata umepitia challenge still unamtukuza Mungu. Uokovu ni wakati umekosa still unamwambia Bwana asante, kwa sababu wewe ndiye Mungu, nitakutumikia. Sasa Habakuku anawaelezea, anasema walakini nitamfurahia Bwana. Ni nini cha kumfurahisha Habakuku hapa? Ni nini cha kumshangilia katika uokovu wake? Maana tunaposikia uokovu inamaanisha umebeba results, umebeba matokeo. Uokovu inamaanisha umebeba matunda. Uokovu inamaanisha umebeba jawabu. Lakini sasa yeye mlango wa 17 anatuonyesha kile alichopitia. Turudi tena. Anasema maana mtini haujachanua maua, Alitazamia kuona maua, alitazamia kuona uokovu wa mtini umuonyeshe maua, walakini mizabibu haikuzaa matunda. Taabu yake yote imekuwa ni bure, na mashamba hayatatoa chakula, kumaanisha njaa imeingia. Hapo kuna wokovu kweli? Hapo kuna kitu anaweza akafurahisha Mungu? Hapo kuna kitu anaweza akamsifu Mungu? Lakini hamsifu Mungu kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Anamsifu Mungu kwa sababu ni Mungu. Anamsifu Mungu kwa sababu anastahili kusifiwa. Na hiyo ndiyo hatua tunastahili kuingia. Hatutumikii Mungu kwa sababu ametutendea. Hatutumikii Mungu kwa sababu ametuponya. Tunaweza kuwa na shida zetu, tunaweza kuwa na matatizo yetu, lakini si bado tunamuinua Bwana, bado tunamtumikia Bwana. Tusiwekewe mipaka na shida na matatizo na mikosi na kile ambacho tulitarajia tukakikosa. Hapana, wacha Bwana aitwe Bwana. Aidha tukiwa kwa shimo aitwe Bwana, tukiwa kwa tanuru ya moto aitwe Bwana, tukiwa katika mikosi aitwe Bwana, tukiwa katika kufungiwa nyumba aitwe Bwana. I'm talking about the unconditional love, upendo usio na visababu, hauna limit, hauna sheria. Na ndio Mungu alituonyeshea, kwa sababu kama kweli Mungu asingelitupenda, asingelikuwa na huu upendo, hakuna mtu angeliokoka leo. Hata anasema kuokolewa ni neema, kwa sababu hakuna gharama yote tulifanya ili tuokolewe, kumaanisha kwamba maisha yetu yasingestahili kupata uokovu. Lakini ni nini kimetusaidia tukapata uokovu? It is the love of God, the love that has no condition. Angalia leo believers, angalia leo waokovu. Tukiingia challenge kidogo tu tunakasirikia Mungu. Ukikosa kile ulitazamia, unaweza ukaanzisha kitu ukifeli, tunamwambia Mungu ulikuwa wapi? Hukuona kwamba hii biashara nitafeli mpaka ukaniacha nikainvest kote, alafu sasa nimerudi zero. Nitaambia watu nini? Sikia Habakuku anaambia watu nini? 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu kwa wokovu wangu. Haya maneno ni mazito, hayaongewi na mtu tu kwa sababu ameokoka, anaongewa na mtu ambaye aliyejua Mungu akampenda Mungu kutoka moyoni. Kwa sababu kitambo haongei kwa sababu ametendewa mazuri. Anaposema nitamfurahia Bwana si kwa sababu ameona mazuri. Anaposema nitashangilia Mungu kwa wokovu wangu si kwa sababu amepata mazuri, ni mabaya, ni mambo ya kuvunja moyo, mambo aliyogharamikia kuyaona angalau akitazamia Mungu. Na naamini ya kwamba wakati alipokuwa anapanda katika shamba lake alimuhusisha Mungu, akamwambia Bwana, naenda kupanda hizi mbegu zitangulie. Alipokuwa anafuga lazima alimuhusisha Mungu. Alipokuwa anapanda maua ya mtini alimhusisha Mungu. Vyovyote alivyofanya alimhusisha Mungu. Lakini baada ya kumhusisha Mungu, matokeo anayopata ni ya kuvunja moyo. Lakini anasemaje? Walakini nitamfurahia Bwana. Hallelujah. That's a challenge kwa kanisa la leo. Kwa sababu many believers, we serve God because of the things to be seen. Tusipoona hatuwezi kutumikia Mungu. Hebu tusome John chapter number 6 verse number 25. Usikie hao washirika hao vile wakoko wanaongelewa. John chapter number 6 verse number 25. Tutaenda mpaka 27. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu, sikiza sasa. Wamemuona Yesu ng'ambo ya wapi? Turudi tena. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, yani ng'ambo, maanisha waliona mbali, wakajua yule ni Yesu yule. Ni nini kimefanya mpaka wanamshangilia? Sikia. Ngoja turudi tu watu. Ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Ni swali wanamuuliza wakiwa na furaha. Sikia Yesu vile anawaambia. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba.
Haleluya. Geukia jirani yako. Mgeukie tu. Hata usimnunie, mwangalie kwa amani. Muongeleshe kwa kikwenu. Unamfollow Yesu kwa sababu ya nini? Kwa kikwenu. Ni boflo umekula ama ni kangumu? Praise the Lord. Wamemuona Yesu kwa mbali, wanaanza kumshangilia kana kwamba wanampenda, lakini Yesu anaangalia mioyo. Unajua Yesu haangalii maneno. That's why usijidanganye kusema I love God, nampenda Mungu mimi. Mimi niko na Mungu. Mungu hana wasiwasi na sauti yako. Anaangalia hayo maneno yametoka kwa moyo gani. Na ndio maana walipokuwa wanafurahia, Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni. Yaani anawaambia kilicho ndani ya moyo wao, sio kile wanasema, sio vile wanafurahia. Si kwa sababu nyinyi mnanitafuta, si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Ina maana anawaambia tena, ni njaa imewaleta ili niwapatie mkate. Sema amina. Anawaambia kifumbo ni njaa imewaleta tena, si kwamba kwa sababu mliona ishara na maajabu. Ni kanjaa, kale kamkate kameisha. Na ndio maana kuna mwimbaji kitambo aliimba, walimfuata sababu ya mkate, usimfuate sababu mko kwa mjazaliwa wengine. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunafika, lakini kuna mahali tunaenda. Sikia 27 anasemaje Yesu? Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Akaanza kuwaelimisha, na ndio maana sasa nakuomba Mungu akusaidie upate kuelimika leo. Usikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Kwa nini Mungu anaweza akakuacha ugharamike kwa kitu fulani, alafu ukitarajia matokeo unakuwa na failure? Anataka uondoe imani yako kwa kile kitu cha kuharibika, uweke imani yako kwa kile kitu kitakachokupatia uzima. Na ndio maana Habakuku alipita huo mtihani. Ni kweli alitegemea maua ya mtini, ni kweli alitegemea chakula katika shamba, ni kweli aliaminia kuwa na zizi ng'ombeni, lakini yote yalikosekana. Lakini Habakuku akapita mtihani, akasema kupitia hayo yote bado nitashangilia Bwana na nitafurahia kwa wokovu nilionao. Hakuhuzunika kwa sababu kile amegharamikia. Sasa Yesu anawaelimisha, anawaambia si chakula kile ambacho cha kuharibika, hicho hamstahili kukifanyia kazi. Sisemi tusifanye kazi, nataka unielewe vizuri. Kazi tufanye, lakini imani zetu zisiwe huko, ziwe kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Tuaminie miujiza, lakini imani zetu zisiwe kwa miujiza. Wacha imani zetu ziwe kwa Mungu wa miujiza, kwa sababu hiyo ndio the source ya baraka zako. Ukiamini muujiza unaweza uka-expire, lakini ukiamini Mungu wa miujiza itakuja tena mingine, kwa sababu yeye ndio transformer, yeye ndio the source. Praise be to the Lord. Na ndio maana akataka kuwatoa imani ya mikate, imani ya miujiza, imani ya kile walichotendewa, ili wageuze imani yao kwa yule aliyetenda, wamtegemea aliyetenda, sio kile kilichotendwa. Na hivyo ndivyo Mungu anatamani kanisa lirudi kwa yule anayetenda, sio kile ambacho kinachotendwa. Maana tukiangalia miujiza hakuna siku tutamwabudu Mungu. Tukiangalia vitu vya kuonekana hakuna siku tutamtumikia Mungu. Na ndio maana tutakuwa tunaangalia vitu vya kutendeka. So visipotendeka hatutakuwa na moyo tena. Lakini tukiangalia mwenye kutenda, hata kama havijatendeka, si tutamuinua kutenda. Maana Yeye ni Mungu anayetenda kwa wakati wake. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambaye nitatoa example, watu walioonyesha upendo wa Mungu. They showed the agape love to God. Na hawa watu ndio tunastahili kuwaiga. Paulo anasema, nikimfuata Kristo na nyinyi mnifuate. Kama namfuata Kristo na nyinyi mniige kunifuata. Inamaanisha anatuambia kama sitamfuata Kristo na nyinyi msinifuate. Sasa kuna watu tunastahili kuiga katika Biblia ambaye Mungu aliamua kuwapitishia hapo na wakashinda hiyo mitihani, ili na sisi akijua kwamba kama tutaingia ama tutapitia, maana lazima kila mtu atapitia mambo hayo. Maandiko yanasema kuna wakati wa taabu. Wakati wa taabu umewekwa kwa kila mtu, hata kama umeokoka 100%, lazima kuna kipindi kinaitwa kipindi cha matatizo, the times of troubles. The times of troubles zinakujaga kwa kila mtu. Na times of troubles, hapo ndio utajua kwamba the capacity ya uungu umebeba ndani yako, ule uwezo wa kiungu uko ndani yako, ama ule upendo. Maana the times of troubles utamkimbilia nani? Zaburi anasemaje? I think ni Zaburi anasema, misingi inapoharibika, je, mwenye haki atafanya nini? So the times of troubles zinapokuja, wewe uliyesimama katika haki utafanya nini? Kwa sababu kuna kitu anastahili kufanya ndio ili aweze kusimama. Sasa maandiko yanasema katika kitabu cha Job chapter number 1 verse number 8. Job chapter number 1 verse number 8. Huyu ni mtu ambaye tumemsoma, Ayubu. Ayubu, he loved God with unconditional love. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwenye mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia vile Mungu anamuongelea Ayubu. Anamuongelea Ayubu mbele za Shetani. Anamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? My servant Ayubu. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Yaani anaanza kupatia qualifications za kuwa he is a servant of God. Ya kwamba hakuna kama yeye duniani. Mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa sikia Shetani vile anamjibu Mungu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu anamcha Mungu bure? Inamaanisha anamwambia Mungu, ni kwa sababu kuna vitu umetenda kwa Ayubu ndio maana ametembea kwa haki, ndio maana anakucha wewe. Sasa anataka kumwonyesha Mungu ya kwamba vile alivyombariki Ayubu ndio maana Ayubu amesimamia Mungu. Kumaanisha akiondoa zile baraka, Ayubu ataondoa, atamwacha kumwabudu Mungu. Sasa sikiza vile anasema. Kumaanisha maabudu ya Ayubu ni bure, ni kwa sababu ya kuona kuna vitu amepata, na ndio maana anafanya ibada. Sikia vile anasema, wewe huku mzingira kwa ukingo pande zote. Anamwambia Mungu, kwa sababu gani? Wewe ulimzunguka, umemwekea fence ya kiroho. Kumaanisha kuna vile shetani alijaribu kumfuata Ayubu, akakuta amezingirwa, haingiliki tena, pamoja na nyumba yake. Akaenda kwa nyumba yake akakuta imezingirwa na vitu vyake vyote, vyote alivyonavyo. Akaenda kwa vitu vyake akakuta vimezingirwa. Kazi ya mikono yake umezibariki. Akaona mikono ya Ayubu kazi zake zimebarikiwa, chochote anachofanya kinaendelea. Umezibariki na mali yake imeongezeka katika nchi. Yaani Ayubu alikuwa ni kuongezeka. Shetani alikuwa ana monitor vile maisha Ayubu yalipo. So hata Mungu alipokuwa anamuuliza umenionea mtumishi wangu, alishajua maisha ya Ayubu vile anakaa, na ana uhakika ya kwamba he is the servant of God, na ana uhakika ya kwamba Ayubu hana makosa mbele za Mungu, lakini alikuwa anatafuta sababu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tusimpatie nafasi, kwa sababu anatafutaga nini? Sababu. Yeye ni kama simba angurumaye. Haleluya. Tuendelee 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Anamwambia Mungu, wewe nyosha mkono. Si wewe ndio umebariki? Sasa ziondoe uone kama hata kukufuru. Sikia 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yako katika uwezo wako. Inamaanisha kwamba sasa akapewa go ahead. Yale yote alionayo yako katika uwezo wako. Amefunguliwa mlango. Kumaanisha Mungu ndiye aliyefunga mlango shetani asiweze kumfikia Ayubu. Sasa umefunguliwa ili shetani aweze kumfikia Ayubu. Haleluya. Lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Kwa nini Mungu alikataa kunyosha mkono wake akampatia ruhusa? Kwa sababu shetani angelienda kwa Ayubu akamwambia, wewe huyo Mungu unamwabudu, angalia angalia amenyosha mkono na ameharibu vitu vyako. So akawa anatafuta sababu. Lakini Mungu akaelewa habari zake akampatia, wewe nenda wewe. Enda ufanye wewe sasa. Lakini usinyoshe mkono wako wapi? Kwa moyo wake. Usiguse. Usiunyoshe mkono juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Alipotoka alienda kufanya nini? Ilitukia siku moja hawa watoto wake wa kiume, I believe tunaelewa hii historia, niseme tu badala ya kusoma. Alipotoka akaenda, wakati watoto wake wameenda sherehe, pakatokea mkosi, nyumba ikaanguka mahali walipokuwa wanasherehekea. Watoto wake wote wakafa na wafanyikazi waliokuwa nao, mmoja ndio akaponyoka. Alipokimbia kwenda kusema habari za watoto wamekufa, nao wakulima waliokuwa wafugaji walikuwa wanafuga ngamia zake, wanachunga ngamia zake, wakavamiwa wote, wakaibiwa na wakauliwa, wakabakia mmoja. Kila sehemu ambazo Ayubu alikuwa nazo zikavamiwa. Zikavamiwa. Ndipo sasa turudi 19. Zikavamiwa mara tano. Upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwa ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikaanguka, na hao vijana na wamekufa, na mimi pia, na mimi peke yangu nimeponea, mimi tu kukuletea habari. Sasa sikiza mlango 20. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia Ayubu vile anasema, wewe umefiliwa na watoto, ukatolewa mali zote. Na ukisoma historia ya Ayubu, alikuwa ndo tajiri katika upande wa mashariki, so aliheshimiwa kwa utajiri. Sasa only per day, in fact haikuwa siku, ilikuwa ni madakika. Historia mbaya zinakuja kwa Ayubu. Watoto wamekufa, wafanyikazi wamekufa, mifugo imeenda, kila kitu, amebakia yeye na mke wake peke yake, hana hata mali. Alafu Ayubu, sikiza vile anafanya. Akafanya nini? Akaenda akanyoa, akararua joo lake, alafu akaanguka chini kifudifudi. Akasema, mimi nilikuja tumboni kutoka kwa mamangu nikiwa ningali uchi, nami nitarudi tena nikiwa uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtu anamsifu Mungu wakati watoto wameondoka. Unconditional love. Hamwambii Mungu, kumbuka vile dhabihu nimekuwa nikitoa kwa ibada. Nimekuwa kila siku napeleka sadaka ya watoto wangu wakienda kwa pati. Mbona huku walinda? Mungu, angalia vile nilitembea na wewe. Angalia hata wewe mwenyewe unamwambia shetani ya kwamba hakuna mtu mwingine kama mimi, alafu unaniacha niishi maisha haya. Lakini angalia vile anarespond kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. That is the level Ayubu alikuwa na Mungu. Hiyo ndio level Ayubu alimpenda Mungu. Tunaweza tukapata mtu kwa hiyo level. Sasa hata nguo yako ikipigwa pasi tu, fundi tu akate material vibaya. Fundi tu, na ulinunua shilingi 600 kitambaa. Halafu upeleke kwa fundi akupime, alafu akosee vipimo. Itokee tu kama kaimati imekaa vibaya vibaya. Uone vile utagombana na fundi hapo. Utailipa, utailipa, unataka kupanda juu ya meza. Utailipa.
600 yangu utailipa. Hawezi kusema jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Saa hii tu bahati mbaya ununue maziwa ya ng'ombe uchemshe, alafu kanyaua aruke apite na kasufuria. Uone vile utamtimua huyo mnyama mpaka kwa mashamba, kwa sababu amemaza maziwa, amemwaga maziwa tu kikombe kimoja. Lakini angalia level Ayubu alikuwa nayo. Mali imeenda, watoto waliokuwa na wagharamikia, badala walindwe na Mungu wakati upepo umepiga, jengo limeanguka, wanakufa wote. Pamoja na wafanyikazi, anabakia mtu mmoja wa kuleta habari. Mifugo aliyokuwa nayo ameifuga hiyo miaka yote. Hakuna, ukisikia Ayubu alikuwa mkamilifu, kumaanisha alitembea na Mungu vizuri. Alikuwa na hofu ya Mungu. Lakini Mungu amempitisha hapo. Alafu anasema jina la Bwana libarikiwe. Na haijatosha, ukisoma Job chapter number 2 verse 1 to 10. Job chapter number 2 verse number 1 to 10. Tena ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujiwekeza mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana. Tena wakatokea siku nyingine kwenda, naye shetani akajitokeza. Akaenda akasema, kweli umeondoa mali yake lakini anakuabudu. Gusa mwili wake uone kama hata kukiri. Akaambiwa nenda, lakini usiguse roho yake. Maandiko yanasemaje? Ayubu akashikwa na vidonda mwili mzima, akajikuna kiwango kile, kucha za mikono yake zikaisha, akapasua kigae, akaanza kujikuna na kigae. Haleluya. Mke wake paka ikafika mahali akamwambia si mkuu. In fact marafiki walimtenga, wakamwambia wewe umefanya maovu na Mungu, wakamuondokea. Mke wake akaungana na wao akamwambia si ukufuru Mungu ukufe. Akamwambia mbona unawaza kama wajinga, wanawake wajinga? Kwani tupate mema ndo tumsifu Mungu na tupate mabaya ndio tumkufuru Mungu? Anataka kumuonyesha. Ndipo mkeo akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukufe. Sikia Ayubu vile anasema. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenao. Si kwamba mke wa Ayubu alikuwa mpumbavu. Ni kunena alinena. Kwa sababu kama angelikuwa mpumbavu, huyo huyo mke wa Ayubu tungemsikia akinungunika wakati watoto wamekufa. Lakini hatukusikia akinungunika, kumaanisha aliungana na bwanake. Ni kweli tulikuja bure, tutarudi bure. Haleluya. Hakuteta wakati watoto wameondoka, hakuteta mali ikiondoka. Lakini sasa hapa tu ndo ameingiwa na jaribu. Na jaribu huja kwa kila mmoja. Haleluya. Akamwambia, mbona umeanza kama wanawake wale wapumbavu? Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mdomo wake. Hakufanya dhambi kwa midomo yake. Kumaanisha hata mdomo wako unaweza kufanya dhambi vile utakavyo respond wakati majaribu yamekuja kwako, vile utakavyoongea wakati umepita shida. Inamaanisha maneno yako yanastahili kuexpose upendo wa Mungu, yanastahili kuongea upendo wa Mungu. Na ndio maana unakuta Ayubu alisema nilikuja bure nitarudi bure. Jina la Bwana libarikiwe. Hakusema Mungu kwa nini umeniondolea watoto. Kuna maombi tunaweza kumuuliza Mungu yakawa ni machukizo. Kuna maswali tunaweza kumuuliza Mungu na ikawa ni laana kwetu. Lakini kuna maneno tunaweza kumuuliza Mungu na tukamsifu nayo Mungu yakawa baraka kwa maisha yetu. Sasa Ayubu akamwambia, jina la Bwana libarikiwe. Akasema, je, tukipata mema peke yake ndio tumsifu na mabaya tusimsifu? Hallelujah. He showed unconditional love. The love ambayo haikuwa na mipaka. Ukisoma Daniel chapter number 2 verse number 1 to 10 unapata mtu mmoja anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Maandiko yanasema kwamba wakati mfalme alipotoa amri ya kwamba mtu yoyote asiabudu Mungu wangu ambaye nitamuinua atatupwa katika tanuru la moto. Lakini sikia Shadrach, Meshach na Abednego vile wanasema. Wanasema Mungu akituokoa ni sawa, na asipotuokoa tutakufa, lakini hatutainamia miungu mingine. Hawa ni ndugu. Daniel, kitabu cha Daniel, sio wa Korintho. Daniel chapter 2 verse number 1 to 10.
Wakakataa kuabudu Mungu wao. Na maandiko yanasema kwamba hawakuangalia kile kitisho cha mfalme ya kwamba tutatupwa kwa tanuru ya moto. No. They knew the love that they had with God. Kumaanisha hata kama tutatupwa kwa tanuru ya moto tukifa. Yaani tuseme kuna maandiko waliyajua kama vile Paulo anasema. Anasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. So they knew hata sisi kuishi kwetu ni Mungu na kufa kwetu itakuwa ni faida kwa Mungu. So hatutainamia Mungu wako. Ukifika hiyo level, si Mungu atusaidie. Vile tunavyoendelea na Mungu tufike kiwango kile, kuishi kwetu hiyo ni Kristo na kufa kwetu hiyo ni faida kwa Mungu. Kiwango kile hata kama kutakuwa na vitisho, still utasimamia imani. Kwa sababu ukisoma historia za mitume wale waliochaguliwa na Yesu, wengi wote wao wale waliobakia baada ya nani kukufa, Judas, vile vifo walivyokufa, walikufa wakisimamia kwa ajili ya Kristo. Yale mateso alipitia mpaka kiwango yule mtu wa mwisho kukufa ikabidi aandike kitabu cha Ufunuo Yohana. Mahali alipelekwa na kile alichopitishiwa, hakukiri Yesu Kristo si Bwana. Alichukuliwa akawekwa katika mafuta aliyokuwa yanatokota akiwa mtu mzima, na akatupwa akiwa mzima, na akatoka hata ngozi haijabambuka. Ni nini kilimsaidia katika yale mafuta yanayotokota moto asiungue? Love, unconditional love inakuprotect kutoka kwa danger ya adui wa Mungu. The more you express your love to God, kulingana na vile Mungu anataka, huwa anakuepusha na vitu ambavyo shetani alipanga. Na hivyo ndivyo hii tanuri ya moto, maandiko yanasema iliongezwa mara 7. Na wakatupwa wakiwa wamefungwa. Inamaanisha hamwezi kujiokoa, mkitupwa mtaungulia huko. Lakini maandiko yanasema walipotupwa, baada ya muda kutazama, akaona kana kwamba wamefunguliwa na hawako watatu tena. Kuna mmoja kama mwana wa Adamu ameongezeka wanne na wako huru. Wakaamrisha watolewe. Na maandiko yanasema walipokuwa wanatolewa, hakuna hata upinde wa vazi lao ulirambwa na moto. Lakini walipokuwa wanatupwa, mvuke wa ule moto uliwaua wale waliokuwa wanawatupa. Lakini wao hawakutupwa. Nini kiliwa protect? They show the unconditional love to God. Wapendwa, ni wakati tuombe Mungu atusaidie. Usipende Mungu kwa sababu ya visababu. Hata kwa sababu anakutendea hivi ndio umpende. Ondoa excuses. Ondoa limitations. Just love God the way he is. Hata kama hajakupatia kile unataka, show the love to God. Danieli akashow the love to God. Shadrach, Meshach wakashow. Danieli anaambiwa atatupwa katika shimo la simba. Anasema it's okay. Nikifa it's okay. Nikiokolewa ni sawa. Lakini sitainamia Mungu wako. Ukienda kitabu cha Acts chapter number 21 verse number 9 to number 13, unaona about Paul vile anaonyesha upendo kwa Mungu wake. He is ready even to die because of the love of Christ. Na hata yeye mwenyewe kuna mahali anasema kwamba kuna mambo nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya upendo ulio ndani yangu wa Kristo. So amehesabu maisha yake kuwa hasara because of the love of Christ. Praise be to the Lord. So ni sisi kipindi tulichopo, maana yaliyoandikwa Mungu ameyaweka kama akiba ili tuweze kuya-exercise. Na ndiyo maana tuombe Mungu atupatie hiyo neema. Tusipende Mungu kwa sababu anatutendea, tupende Mungu kwa sababu bado amebakia Mungu. Kama atatuponya, tuzidi kumuita Mungu. Kama atakupatia hiyo kazi, zidi kumwabudu. Kama atakutendea kile unatamani, si tafuta huyo Mungu. Siku moja atakuja. Alikuja kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Si kwamba hakutenda. Alitenda. Na Mungu hukupitisha katika hiyo shida with a reason. Hakuna chochote Mungu anatenda pasipo sababu. Na ndio maana anasema huyatenda mambo yote kwa kusudi lake, kwa wale wampendao na waliowekwa kwa kusudi lake. Kwa nini? So the moment tutaanza kupenda Mungu with unconditional love, to expect anything.
To expect anything. Whether good or bad, expect anything. Si ugeukie mtu mwambie tarajia chochote. Ukianza kupenda Mungu. Ukianza kupenda Mungu pasipo sababu, utarajia chochote. Anasema huyatenda mambo yote. Hajakwambia ni mambo gani. Yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya. Lakini kwa wale wampendao. So wakati tunasema now we are loving God with unconditional love. That's why Danieli walisema sisi tunaabudu Mungu wetu. Shadrach, Meshach na Abednego walisema we are worshiping our God. Paulo na Sila walisema we are worshiping our God. Angalia yale mateso walipitia. Wanamtangaza Kristo, wanatiwa gerezani. Apostle Paul anatangaza Kristo, anahukumiwa, mpaka nabii anachukua mshipi wake pale ambaye tulikuwa tunasoma 21:9-13. Acts 21:9. Anachukua mshipi na Agape, nabii Agape anasema huu mwenye mshipi huu ni nani? Mungu ananifunulia kwamba mwenye mshipi huu kule anakoenda atateswa sana na atapigwa. Paulo ananyosha mkono anasema huo mshipi ni wangu. Niko tayari hata kuuliwa, si kuteswa peke yake kwa sababu ya Kristo. Yeye mwenyewe anasema he is ready even to die. Na baada ya kuamkua akawaelekeza mambo yote moja moja Mungu alivyotenda katika mataifa kwa huduma yake. Is it 21? Ama umekosea? No, 21:9, 21:9, 21:9. 21:9. Mtu huyu alikuwa wa binti wanne na mabikira waliokuwa hebu endelea wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Yudea. Akasema nini? Alipofikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga mguuni na mkono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mkono yao na watu wa mataifa. Basi tuliposikia hayo, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Watu wakamsihi Paulo. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. That is the love alikuwa anaonyesha. Msinivunje moyo. Na ndio maana si kila mtu sometimes anapopitia shida wa kuhurumia. Inaweza kuwa ni Mungu anataka ku exercise upendo wake na Mungu. Wacha kuonea mtu huruma. Saa zingine labda Mungu ametaka alale njaa, wewe unampelekea chakula. Wacha alale njaa kidogo. There is something Mungu anataka. Haujanielewa? Si unaona pastor anasema ati pastor ni makosa hii. Sasa angalia Paulo anasema mnanihurumia nini mimi? Na in fact ukisikia Paulo vile anasema mnafanya nini kulia na kunivunja, inamaanisha walilia. Wengine hata labda walimpigia magoti Paulo, usiende tafadhali. Wanatoa makamasi na machozi, usiende, utauliwa, hao watu watakupiga, ni wabaya. Twakuomba Paulo, vile umekuwa tukikuhubiria hapa, injili yako ni tamu, usiende tafadhali, usiende. Lakini Paulo anasema msinililie mimi na msinivunje moyo. Alafu anawapatia sababu, licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa, even to die I'm ready because of the love of Christ. That is unconditional love. Siendi kule kwa sababu sitapigwa, naenda kule hata kuuliwa pia niko tayari. Hiyo ndo level Mungu anatafuta watu leo. Anasema natafuta mtu, natafuta mama, mzee, kijana, mtoto aliye na upendo usio na visababu. Lakini angalia usababu za leo. Mvua ikinyesha kidogo hauonekani kwa maombi. Baridi ikiwepo hauonekani kwa mkesha. Na unatoa sababu, pasa unajua nilikuwa nimechoka choka na baridi imepiga sana. Kifua kina baridi ikipiga kifua kinasikia kinabana, kinavuta, nasikia pum. Alafu nasikia kama kinashuka hivi. Na hakuna siku kimeshuka. Ni sababu umepatiana. Sasa Paulo anasema si kupigwa peke yake, hata kuuliwa.
Kwa nini ukiingia kwa maombi unasikia niko nasikia kisunzi mpaka kwa tumbo? Watu wako unashangaa kisunzi kimeingiaje mpaka kwa tumbo? Nasikia kisunzi. Nilipofika saa 4 tu nikasikia tu kitu kimeenda mpaka kwa tumbo, nikaamua ai, basi sitaendelea na maombi. Alafu anakuja neno, nampenda Bwana Yesu, nampenda Bwana. Tena anaimba vizuri. Akipewa ushuhuda, haleluya. Wapendwa, mbona mnyamanyamaza? Msinyamaze, haleluya. Na huyo ndo aliquit katika maombi. Onyesheni upendo kwa Bwana. Lakini hakuna sababu tele. Let me tell you. Mungu anatafuta watu waliompenda pasipo visababu. Hawatasema sina, hawatasema siwezi, hawatasema sijui, watasema kwa neema ya Bwana nitayafanya yote kwa yule anitiaye nguvu. God is looking for those people. Not people who have conditional love. Wako na upendo wa visababu. Mungu usipofanya hii sitafanya. Usipotenda hii sitaenda. Unajua kuna watu wako na upendo kama huo kwa Mungu. Kina Gideon. Mungu, kama ni wewe umenituma, nionyeshe hapa. Hii ngozi isipokuwa na maji na hapa kuwe na maji. Alafu anaenda na ngojea. Anakuja anakuta haina maji kweli. Mungu, kama ni wewe kweli unanituma, hii ngozi iwe na maji na hapa kukauke. This is the generation we are. Mungu usiponionyesha dalili sitaenda kule. Mungu usipofungua kamlango siwezi kufanya. And that's not the way wale mitume walitembea na Kristo. Hiyo sio neema tumeachiwa. Neema tuliyoachiwa ni bure, lakini iko na vitu vya kufanya. Enda upokee hiyo neema, mtumishi wa Bwana. I speak the grace of God to be sufficient upon you, and may you love God with unconditional love. Let it be so. Let it be so. In Jesus' name. Mungu akushangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Uende na unconditional love ya Mungu. Sawa? Ukienda Mungu akusaidie. Uwe na upendo usio na visababu. Let it be so. In the name of Jesus. Enda na ushindi wa Bwana. Semeni amina. Are we ready kumpenda Mungu leo? Hata kama uli backslide, unaweza ukamrudia Mungu leo. Ukamwambia God, I want to show the love. Ni kweli nilikosea, ni kweli nilikuwa nafikiri nakupenda, lakini kumbe ni mkate ulikuwa unanisababisha nikupende. Sasa leo sitakufuata kwa sababu ya mkate. Leo nitakufuata kwa sababu wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu kwa maisha yangu. Leo sitakufuata kwa sababu hata utanitendea. Nitakufuata utende usipotenda, still you'll be my God.